With President William Ruto expected to visit the Republic of China, Catholic religious leaders have questioned his visit, terming it as a big burden to taxpayers who are already faced with tough economic times due to overtaxation.
The national debt inasemekana imepita kipimo. So ni kama wewe una deni na huku unaendelea kukopa kwa jirani, kwa benki hii na benki ile, unaongeza uzito kwa wale unaoishi nao, na hasa Mkenya anayetozwa ushuru, kwa sababu hayo ni lazima yalipike. Na hili ni onyo ameongeleshwa na watu wengi, na yeye amesema, naamini anasema kwamba I know what I'm doing. The challenge is, mzigo huu utamlemea nani baadaye?
Speaking at the Holy Ghost Cathedral before Easter Sunday service, Mombasa Catholic Archbishop Martin Kivuva said although it is within his right for the president to travel abroad, it is not appropriate for him to use the visit to put the country into more debt by signing more loans which are not accountable.
Naamini ni haki yake kufanya hivyo, kutafuta mbinu ambazo zitaendeleza nchi yake kwa sababu ya hali zilivyo. Lakini Mkenya mwingi anauliza, je, hela zile anazozituletea zinafanya kazi iliyopangiwa na mtengo wa hela za Kenya, na kama zipo zinaenda wapi? Watu wanaulizana maswali haya.
With the Kenya national debt stand at Kenyan shilling 11.02 trillion, Bishop Kivuva has questioned how loans and funds acquired internationally are put into use, urging Kenyans to push for integrity, accountability and fight corruption.
Usiwe na kusema hajui, kuambiwa ameshirikishwa na watu mbalimbali hata nchi za nje. So ni tukae chonjo, tukae tumejipanga na sisi tusiwe tukazama, tuchunge kale ketu kadogo tunakopata.
This comes as the bishop called for quick investigations linking Dr. Saurabh Mishra of Medhill Hospital, who has been suspended by the president as the chairperson of the board of Kenya Biovax Institute amid a scandal of illegal harvesting human body organs.
Hilo la kwetu ni la kushangaza, na kama nilivyosema, inalingana na watu wanaotafuta uchumi wa haraka na wanahusiana na wengine sehemu fulani, inashirikisha mahospitali fulani. Lakini tujue kwamba hii kwetu ni kinyume cha sheria, kwamba unaweza kumshika mtu, na wengine tunasikia kulikuwa na labda na mahusiano na watu fulani ambao wanajua wateja wao, wanatafuta mali wanauzia mteja, wewe ufanyavyo na viungo vyako shauri yako. Hili halikubaliki kwetu, naamini hivyo.
Boniface Msangi, K24 TV, Mombasa.